Lakini cha kufurahisha zaidi nimekutana na James Tupatupa, moja kati ya wachambuzi na wataalamu wa masuala ya kandanda. Sasa hivi anaitwa na anafananishwa na Sead Ramovic. Muonekano wake kuanzia juu mpaka chini ni kama vile Ramovic. Mimi nataka nijue moja kutoka kwake. Kwa nini umeamua kuja na style ya Sead Ramovic? Kwa nini sio style ya Luc Eymael, sio style ya Robertinho, sio style ya Fadrahman Davis, sio style ya Miloud Hamdi? Kwa nini ni Sead Ramovic, mzee wa gusa, achia, twende kwao?
Kwanza ni style ambayo inaunganisha seriousness lakini pia na yani kazi. Kwa maana ya hii ni nusu ya suti, inaonyesha kwamba niko serious na itaka mechi, ndio maana mara nyingi huwa hivi. Lakini kitendo cha kukunja mikono hivi inaonyesha kwamba ni serious, sio ile ambayo naweza kusaini vitabu sijui nini nini, niko kwenye mchezo. Naonyesha kwamba natakiwa kufanya kazi ambayo itahitaji nitembee, itahitaji niongee, itahitaji niinue mikono huku na huku. Lakini style moja ambayo pia ni inakufanya unaonekana vizuri, elegant, hasa ukiwa hauna kitambi, hauna mwili wa kupitiliza. Ni style nzuri sana. Unakula kikoti cha juu, unakula na shati ya kawaida unaikunja, unakula na suruali yako, unakula na tai yako moja, unatokea class.
We ni mkufunzi by the way. Ni kweli unaweza kawa unafurahishwa na mbinu za Sead Ramovic?
Hapana, mi Sead Ramovic ananifurahisha sana anavovaa. Yes, ananifurahisha sana anavovaa, lakini mbinu nafurahishwa na mbinu za kocha mmoja mwa Argentina anaitwa Diego Simeone El Cholo. Yes, huyo ndo kocha ambaye napenda sana namna ambavyo anacheza, mitazamo yake napenda. Napenda namna ambavyo ana communicate na watu wanaomzunguka, wachezaji, lakini pia waamuzi. Napenda namna ambavyo yuko vocal, akiona sehemu amefanyiwa kitu ambacho hajapenda, anazungumza, anatoa malalamiko yake. Ndo mtu ambaye namtazama misimamo na utaalamu wake. Lakini kwa Sead Ramovic napenda namna ambavyo anatupia.
Okay, ni mitupio tu.
Yeah.
Hivi kwa miaka hii mitano ya mafanikio ya Yanga tukimjumlisha na Sead Ramovic, ni kocha yupi ambaye amefanikiwa zaidi tukianzia kwa Nabi mpaka kwa Miloud Hamdi?
Mimi naona Nabi amefanikiwa kwa sababu amechukua ubingwa nadhani mara mbili, kama nitakuwa niko sahihi. Nadhani amefika finali kombe la CAF Champions League, Confederation, na makombe mengine ambayo ameshiriki. Mimi naona kwa miaka hii mitano Nabi amefanikiwa kwa sababu aliyempokea Gamondi ameshinda ubingwa mara moja, hajafika mbali huko kimataifa. Lakini pia aliyekuja huyo Miloud hatuwezi kumzungumzia sana, ndo kwanza amepokea mechi kadhaa tu kutoka kwa Sead Ramovic. Kwa hiyo mimi namuona Nabi Nasreddine amefanikiwa sana.
James Tupa, we ni mkufunzi, mchezaji bora una mng'amua vipi? Watu wanasema Ikangalombo ni usajili fulani wa kawaida mno. We ni mkufunzi, hebu tupe experience hapo. Mchezaji bora kwako unaangalia nini na nini na nini, unasema yes, this is the big player?
Cha kwanza ni uwezo wake wa kuelewa mchezo. Kwa sababu unajua mpira ulivyo, kuna uwezo huu ambao kila mchezaji anafundishwa basic skill. Ili pasi ifike mita 50 unatakiwa uipige na sehemu gani ya mguu, ili pasi iende upande wa kushoto wewe ukiwa huku upige wapi. Hizo ni basic skills, hizo kila mchezaji anakuwa nazo, lakini kuna kitu kinaitwa game understanding, uelewa wa mechi. Hicho ndo kitu ambacho mimi na wataalamu wengine wengi huwa wanakitazama. Unapokuwa na mpira wewe, akili yako inatakiwa ijue hii pasi nikiipiga, pasi inayofuata baada ya hii ni nini, na je, huyu mtu ninayempigia pasi atafanya nini, huu mpira ataufanyia kitu gani. Lakini anatakiwa kuwa mchezaji ambaye anafahamu kwamba uwanjani tupo watu 22. Watu 22 wote tunahitaji mpira mmoja tu. Je, mimi ninapopata mpira mmoja Natakiwa ni ufanye nini ili sisi tushinde. Na katika mchezo, katika watu 22, kila mtu ana dakika takriban 4 za kuugusa mpira. Sasa katika dakika zako wewe 4 unatakiwa ufanyie nini mpira, na katika dakika ambazo sio za kuuchezea mpira unatakiwa ufanye nini? Katika dakika ambazo hauna mpira, je, utakuwa unakaba, utakuwa unakimbia, utakuwa unapiga kelele, utakuwa unahamasisha watu? Hivyo ndio vitu ambavyo mimi navitazama kwa mchezaji ambaye ni pro na ana uwezo mkubwa.
Kwa hiyo Ikanga, Yanga wamelamba dume.
Ya, kuna baadhi ya vitu naviona, ingawa siwezi kusema moja kwa moja, lakini positioning yuko vizuri, lakini anticipation kwa maana ya anaweza kuangalia mpira akasema mpira ule sasa hivi ile pasi haiji kwangu, lakini kwa pale inakopigwa mimi nikikaa sehemu fulani ile pasi itakuja. Anaweza kufanya hivyo, lakini pia anazo skills za kumtosha kwa wastani wake. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya sana na wala sio mchezaji wa kusema ni mzuri ule wa wow. Hapa ni yuko katikati.
Tumalizie kabisa hili la dabi ya Kariakoo. Viongozi wa Yanga wamekuwa na msimamo wao ya kwamba hawatacheza mchezo wowote ule. Nitaka nipate maneno yako ya kitaalamu, ukipewa nafasi ya kutoa ushauri, mechi ipigwe ama utasimama na msimamo wa viongozi wa Young Africans?
Mechi inabidi ichezwe kwa sababu mwisho wa siku vitabu vitakatifu vote vinasema tiini viongozi wenu, watiini viongozi wenu. Na kiongozi sometimes ni kama mzazi. Mzazi anapokosea, wewe moyoni unaweza ukajua kabisa kama baba leo amezingua au mama leo amezingua, lakini mwisho wa siku inabidi ufanye kile ambacho ni kwa manufaa ya faida ya familia na vitu kama hivyo. Kwenye football nako iko hivyo. Ambao wameamua kuicancel ile mechi walishakosea tayari, tulishasema mara nyingi. Waliamua kama kuku ambaye amechinjwa kichwa, yani waliuliza tu nani anasema twende, ndio, nani anasema tusiende, sio. Mwisho wa siku hivyo. Sasa hatuwezi kubaki kwenye makosa hayo hayo. Mechi inabidi ichezwe, mshindi inabidi apatikane. Mwisho wa siku mshindi atakayepatikana, kama pointi zake zitamruhusu kuchanga na nyingine akachukua ubingwa achukue, kama hazitomruhusu kuchanga na nyingine kutochukua ubingwa asichukue, maisha yaendelee.